Swala tano ni sawasawa umeswali swala 50. Unapoondoka katika swala yako inahitajika kuwe umepata thawabu 10, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, inna rajula la yansarifu min salatihi, mtu anaweza akaondoka baada ya swala yake, walam yuktabu lahu, na hakuandikiwa thawabu isipokuwa nusu yake, robo, akafika mpaka ushuri. Yaani watu wanatofautiana, wamekuja pamoja, lakini wanapoondoka kila mmoja ameondoka na malipo tofauti na mwenzake. Huyu kapata thawabu 10, yule kapata 5, 4, 3. Na hii ni kutokamana na utekelezwaji wa moja katika haya tunayoyataja, thawabu zinapungua. Yaani wewe utahesabiwa kwamba umeswali, lakini thawabu zimepungua, yaani maksi zinakatwa. Sio eti unaambiwa mitihani yako uliyoifanya ikubaliwa, unapunguziwa maksi. Kuwa makini, ni mambo ambayo kweli haya hayaharibu swala, yaani swala haiharibiki, lakini thawabu zako zinabebwa. Haya, tunaanza kutaja la mwanzo, iktisar ala surati al-Fatiha birak'ataini ula al-layl, ni kule kutosheka na kusoma sura al-Fatiha katika raka mbili za mwanzo peke yake. Wewe ukasoma sura al-Fatiha katika ile raka ya mwanzo na ya pili, sura al-Fatiha peke yake ukarukuu. Kwa mfano salatu al-fajr, wewe ukasoma sura al-Fatiha peke yake, wala dhalin, ukarukuu, swala yako haijaharibika, ni sahihi, hukuongezea sura nyingineyo. Hii swala ni sahihi, lakini lau kama mimi nitakuja niswalishe hivyo, mimi kama imamu niswalishe alfajiri sura al-Fatiha peke yake ni rukuu, utapigwa kelele huku nyuma, watu wataona swala gani hii imeharibika, hakusoma sura baada ya Fatiha. Swala haijaharibika, swala ni sahihi, sema tu thawabu zitapunguka, kwamba kwa nini hukusoma sura baada ya Fatiha. Sasa yule anayesoma sura baada ya Fatiha anapata thawabu, yule ambaye hakuongeza thawabu zake zinabaki hapo kwa Fatiha tu peke yake. Kwa hiyo huyu amemshinda katika rakaa mbili za mwanzo. Zile rakaa mbili za mwisho, mfano salatu dhuhur, zile rakaa mbili za mwisho unaweza ukasoma sura al-Fatiha peke yake, lakini rakaa mbili za mwanzo inahitajika usome sura al-Fatiha pamoja na sura nyingineyo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba ukisoma Fatiha peke yake swala haiharibiki, na hii inapatikana pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani ya kuonyesha Fatiha inatosheleza. Kuna kipindi Mtume alikuwa anaswalisha, kila mara tumekuwa tukieleza. Sasa alipokuwa anasoma swala ya jahara, swala ya sauti, anasoma Qur'ani, kuna sahaba mwingine huko nyuma ikawa anasoma naye, yaani anauiga Mtume akisoma naye soma. Mtume baada ya swala akamtatiza Mtume katika kisomo, Mtume akatatizika. Wapo baadhi ya watu Wanataka ukisoma wengine wanyamaze, lakini ukisoma wewe utakuwa unamtatiza. Sasa baada ya swala Mtume akawageukia masahaba akauliza, kaannakum taqrauna warai, hivi ni kana kwamba nyinyi mnasoma nyuma yangu, yaani mimi nikisoma na nyinyi huwa mnasoma. Wakamwambia naam, huwa tunasoma, wewe ukisoma huku na sisi huku tunasoma. Akamwambia la tafalu dhalika illa bi ummi kitabi, msifanye hivi, msikizeni imamu, kwani hichi kisomo anachokisoma anamsomea nani? Si anasoma kwa sauti ili msikize. Wa idha quria alquran fastami'u lahu, Qurani ikisomwa hebu sikizeni. Sasa ikiwa mimi nitasoma na nyinyi mwasoma, nani wa kusikizwa? La tafalu, msifanye hivi illa bi ummi kitabi, isipokuwa sura al-Fatiha inakutoshelezeni. Mimi nitakusomeeni sura ya baada ya Fatiha. Msifanye hivyo, isipokuwa someni sura al-Fatiha. Mimi nakuchukulieni dhamana ya sura nyingineyo. Kwa imamu akiwa anasoma kwa sauti ile rakaa ya mwanzo, salatu maghrib, isha, alfajiri, hakuna haja wewe usome sura nyingine baada ya Fatiha na huku imamu anasoma. Umepata wapi? Unaona? Na kipindi kingine Mtume anaswalisha haya, kuna mwingine naye labda hakusikia habari kwamba Mtume amekataza, akawa anamwiga Mtume katika sura A'la, sabbih isma rabbika al-a'la. Mtume akatatizika. Baada ya swala, Mtume alipogeuka alikasirika, akasema mali unazau fi lqiraa, nina nini mimi nakutana na nini katika misomo, nasoma alafu mwingine anasoma, nasoma, nina nini? Kuna nini tunakutana katika kusoma? Masahaba wakamwambia intahaina, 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 tumekomeka, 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 haturudi tena, tutakuwa tunanyamaza pindi unaposoma Qur'an. Almuhimu kuonyesha umuhimu wa sura al-Fatiha inatosheleza. Kwa hivyo wewe unaweza ukasoma sura al-Fatiha peke yake katika salatu al-fajr ukarukuu, na swala ile ni sahihi, isipokuwa thawabu zinapungua. Ya pili, tikraru sura al-Fatiha bila udhuri, kuirudia tena kuisoma sura al-Fatiha bila ya dharura. Yaani wewe umemaliza Fatiha eti uirudia tena, labda sijaisoma vizuri. Hakuna kurudia rudia sura al-Fatiha. Kwa hivyo ukirudia swala yako ni sahihi, lakini thawabu zinapungua. Allahumma, labda iwe kuna dharura, labda unahisi umesahau, lakini mwenyewe tu kwa raha zako unaamua uongeze ruknu katika arkani, kwa sababu sura al-Fatiha ni nguzo ya swala. Sasa ni kana kwamba unaongeza nguzo. Umeambiwa kurukuu ni nguzo ya swala. Sasa umerukuu, alafu tena unarukuu mara ya pili ya nini? Sasa umesoma sura al-Fatiha alafu tena unarudia tena sura al-Fatiha. Thalithan, ya tatu, al-iltifatu yasir bila udhuri, kugeuka kidogo bila ya dharura. Imewekwa kwamba kwa dharura unaweza ukageuka kidogo, lakini bila ya dharura. Waswali kwa mfano, umeelekea kibla, mara unaangalia huku, mara unaangalia mbele, mara unaangalia ukuta, swala yako haiharibiki, swala yako ni sahihi, lakini thawabu zinapungua. Kinachoharibu swala hapo Ni kule kugeuka, inhirafu anil kibla, ni kule kugeuka kutoka katika kibla, ukageuka hasa ukaangalia huko kimwili, kwa hiyo ukawa umeondoka katika upande wa kibla. Lakini kama ni upande wa shingo, labda umesikia waitwa, ukageuka unamwangalia anayekuita ni nani, kishingo hivi. Kwa hiyo hii haiharibu swala, lakini yunqis min thawabiha, inapunguza thawabu. Tumekatazwa iltifati fi swala, kugeuka, lakini imeruhusiwa kidharura. Dharura zimeelezwa, tuliwahi kueleza kutingika, kugeuka kidharura. Kwa mfano, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amfungulia mkewe mlango na huku anaswali, na hii inatokea ikiwa unaswali karibia na mlango na mlango uko kibla, mtu anabisha hodi hodi. Sasa wewe na mlango uko mbele, piga hatua, fungua. Ni dharura hii, kwa sababu wewe ukiacha utapigiwa fujo tu, hodi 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 hodi, na wewe akili zako zitakuwa huyo anaye na yeye hata ukiwa kwamba unaswali, ndio kama mlango uko mbele na ni hatua kidogo, basi unaweza ukajongea ukafungua mlango. Hii ni dharura, na tunaeleza na dharura nyinginezo ambazo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukul aswadaini wa antum fi salah, uweni vyeusi viwili viwili hata kama mko ndani ya swala. Unaswali hivi, mara nyoka anapita au nge, chukulia labda ni tani, unaswali na anapita, unaweza ukasogea kidogo ukamvyonga kama umevaa viatu ukanyaga. Mtume asema hivi, endelea kuswali, hakuna haja ya kuharibu ile swala. Hii ni dharura. Au tuliwahi pia kwa mfano mwingine, mtu ana simu inaita na iko ndani ya nguo na unaswali, kwa hivyo ingiza mkono, toa, zima, kuliko kuacha inapiga kelele. Hii ni dharura, lakini kugeuka geuka bila ya dharura, basi swala haiharibiki, lakini thawabu zinapungua. Rabian, alabathu, kucheza cheza, yaani kutotulia,
Kutomakinika, kucheza cheza.
Alabathu, kuchezea kitu. Kwa mfano bishara, abathu bishara, kuchezea nywele. Mtu anaswali na tengeza nywele, au mwenyewe atengeza kofia, anaswali na huko atengeza. Hii ni abath, mchezo. Mwingine anaswali na huko anatengeza nguo, abath. Abathu bilihya, chezea ndevu. Mtu aswali anatengeza ndevu, alabath. Au nafsi pia kupuliza,
Ataka kusujudu sehemu ana sujudu.
Abath. Zote hii ni michezo michezo na mifano yake mingineyo. Yote hii haiharibu swala, lakini inapunguza swala. Tunaambiwa waqumu lillahi qanitina, unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu simama kwa unyenyekevu imara, makinika. Unapoona askari wakati ule wa gwaride anaposimama mbele ya rais, huwezi kuona sijui hivi, ametulia. Katika swala pia inahitajika hivyo. Mtu akifanya abath katika swala, ile swala imepunguza thawabu.
Ni sahihi, inakubalika kwamba
Kaswali, lakini thawabu zimepigwa. Khamisan, taghmidhu al-ainaini, kufunga macho, kuswali na huku umefunga macho. Lakini swala liliulizwa, jamani, mimi mwenzenu nikifungua macho ili kuswali huwa nashawishika na unaona kitu hivi, lakini nikifunga macho mwenzenu ndio natulia, napata khushuu.
Wanachuoni waliulizwa swala hili wakasema swala la kufunga macho katika ibada imekatazwa, na hii ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika ibada zao, tufunge macho tuombe. Sasa na wewe pia unafunga macho ili uombe, hamuoni hapo umefanana? Lakini kama utahisi kwamba ukifungua macho yaani unashawishika zaidi kuliko kufunga macho, yaani kule kufunga macho kidogo unapata khushuu, basi fala ba'sa bihi, hakuna ubaya, unaweza ukafunga macho. Hivi ndivyo walivyoeleza. Kwa hiyo kufunga macho hakuharibu swala, lakini thawabu zinapungua. Sadisa, ya sita, iftirashu adhiraaini fi sujudi, kusujudu kama vile anavyokaa mbwa, visukusuku vikawa vinashika chini ya ardhi, wewe unasujudu hivi, yaani kijanga chako cha mkono pamoja na mkono mpaka kisukusuku kimeshika chini ya ardhi, hivi viwiko hivi, thawabu zinapungua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi sahihi ya kwamba anaposujudu mmoja wenu asisujudu kama anavyokaa mbwa. Na pia tumeambiwa tusujudu kwa viungo saba. Sasa wewe umeongeza hivi 8, 9, thawabu zinapungua, umekengeuka. Sabia, ya saba, salatu wa huwa yudafiu al-akhbathaini, kuswali na huku unajikaza unajikaba mojawapo katika haja mbili. Wewe unaswali na huku umejibana mkono au haja kubwa unajikaza, haitakiwi hapo. Kwanza kutakuwa hakuna utulivu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la salata wa huwa yudafiu al-akhbathaini, hakuna swala unapokuwa umebana na haja mbili, hakuna kuswali mpaka ukakamilishe. Unaona, lakini wachajikaze hivi maliza kuswali ndio nende sawa, swala ni sahihi, lakini thawabu zitapungua. As-salatu bihadrati at-ta'am liljai'i au al-mushtaqu ilayhi, kuswali wakati chakula kimehudhurishwa mezani inakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa kwa yule mwenye njaa. Wewe mwenyewe una njaa, chakula kishaletwa mezani. Sasa jamani, wacha mwenzetu niswali kwanza, alafu kulani. Sasa ukiacha kile chakula ukaenda kuswali, thawabu za kupungua, kwa sababu kumekengeuka. Mtume anasema la salata bihadrati ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, hakuna kuswali wakati chakula kimehudhurishwa na huku pia umekatwa na haja ndogo, hakuna kuswali, alafu wewe unaenda kuswali. Katika hadithi nyingine, idha uqimat al-isha wa hadara al-asha fabda'u bil-ashai qabla al-ishai. Idha uqimat al-isha, swala ya isha ikikibiwa, wa hadara al-asha, na chakula cha jioni kikawa kimeletwa mezani, kimeletwa, fabda'u bil-ashai qabla al-ishai, anzeni kula chakula cha jioni kabla ya kuswali, kwa sababu wewe ukiwa una njaa na chakula kimeletwa alafu unaenda kuswali, shetani atatumia nafasi ile kushawishi. Au umekuja imamu anarefusha swala na huku una njaa, chakula umekiacha pale. Haya, swalatu ma wujudi raihatan akhbathaini, kuswali wakati una harufu mbaya.
Kuna harufu mbaya imetajwa al-akhbathaini. Akhbathaini inakusudiwa vitunguu maji na vitunguu saumu. Ukaswali na huku una harufu ya vitu hivyo. Wapo watu leo wajua huwa kuna mafuta ya mafuta sio ya saumu, vitunguu saumu, mtu anajipaka eti labda ana mashetani, unajua jipake mafuta ya saumu, majini hayapendi.
Sasa anajipaka vitu hivyo.
Alafu eti anaswali na harufu, ana harufu ya kitunguu saumu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man akala al-akhbathaini fala yaqrabanna masjidana, yeyote atakayekula vichafu viwili, anakusudiwa vitunguu maji na saumu, ikawa ana harufu ya vitu hivyo, asiukaribie, wacha hata kuingia, asiukaribie msikiti wetu. Wanachuoni wakasema hii inaingia kila harufu yoyote mbaya. Kama wewe unajua ni mtu wa masigara pia, kuna watu wakivuta sigara sasa wakasweti wakatoa jasho, ukisimama naye karibu utakereka sana. Anaambia wewe tafuta pa kuswali, usije msikitini kuwakera watu na harufu zako. Na hata ikitokezea amesujudu, hiyo sehemu ambayo amesujudu harufu inabaki hapo. Akija mtu mwingine kuswali hapo akapaika uso pale alipopaika mvuta sigara, utatamani kuondoka pale, lakini utafanyaje? Ndio umepawani. Sasa harufu zozote zinazowakera watu, Mtume asema inna almalaika latataadha ma yataadha bihi ibnu adam, hakika malaika huwa wanakereka, wanaudhika na harufu kama vile wanadamu wanavyoudhika, hawapendi. Kwa hivyo kuwepo kwa harufu zile mbaya unasababisha wale malaika wanakuwa mbali na wewe. Ndio maana unaona katika dharura za kuswali nyumbani, kama wewe unajua una maharufu ambayo ukija nayo msikitini utawakera watu, swali huko nyumbani. Kwa hivyo ukiswali na harufu zile, swala yako haiharibiki, haiharibu swala, lakini thawabu zinapungua. Swalatu rajul maa al-isbali, mtu kuswali, mwanamume hasa kuswali na huku amevaa isbali, nguo imepitiliza
Mafundo ya miguu,
swala yake ni sahihi, haijaharibika swala, lakini thawabu zinapungua. Hii ni kuweka wastani ile hadithi iliyokuja inayosema kwamba inna Allaha la yandhuru, hakika Mwenyezi Mungu hatazami swala ya mtu mwenye isbali. Yaani wewe kama unaswali na umevaa isbali, swala yako haitazama.
Sasa ili kuweka wastani
Kwamba sio eti ile swala imeharibika, swala ile ni sahihi, lakini thawabu zimepungua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo ya kuja katika swala na nguo imerefuka imepita macho ya miguu, isbali. Nadhani jambo la fahamika. Kwa hivyo umepata kuona kwamba haiharibu swala, lakini thawabu zako zinapungua. Salatu ala musalla fihi tasawir
wa rusumat,
kuswali juu ya mswala ambao una picha, mswala ambao una picha au rusumati au michoro michoro hivi, michoro michoro,
picha hazitakiwi, au labda
michoro ambayo inakutia mwenyewe, kuna Alkaaba hapo, kuna picha
kuna maua maua, wengine watengeza miswala ya maua maua.
maua. Sasa hii miswala mbona inatiwa tiwa maua ya nini? Ili yule mwenye kuswali akiswali awe anatazama hayo maua. Una nini wewe mpaka ukanunue mswala Ambao una maua au una picha ya Alkaaba ya nini? Yaani kuonyesha swala haishii mpaka hiyo Alkaaba sasa inachorwa. Wengine kwamba wakafikia oh, Waislamu wanaabudu ile jiwe jeusi ile Alkaaba, mpaka katika mswala yao wamechora ile jiwe. Kwa hivyo Mtume
Sallallahu alaihi wasallam ashawahi kuletewa mswala
swala hata ilikuwa si swala, ilikuwa ni kitambaa. Mkewe alimtandikia kitambaa dhata alami, kilikuwa kina mistari, sikwambii maua wala mistari, michoro ya mistari. Alam, mistari meusi na meupe, meusi na meupe. Mtume akaswali, ilikuwa ni swala ya sunna kwenye ule mswala, kitambaa kile. Sasa kawaida ni maumbile ya mwanadamu, lazima katika ile hali ya mwanzo, ndio mwanzo umeletewa, ukiswali ile mistari itakushawishi, labda kama ushaizoea sasa itakuwa, lakini kwa mwanzo ni kama vile mtu aingie msikiti, misikiti wengine mjini kule. Kwa hiyo ukiingia lazima utaanza kuangalia angalia ile maandishi kidogo, ni mwanzo, lakini kama ushazoea hakuna haja tena mtu mgeni akiingia katika huo msikiti ataanza kuangalia madirisha vile yalivyo, vile msikiti. Sasa Mtume alipoletea ule mswala, ile mistari imemshawishi katika swala. Hadithi sahihi. Baada ya swala Mtume akasema, ondosheni hii, nibadilishieni, nileteni
shiti lingine, yani kitambaa chengine,
hii,
ni Abu Jaham, mwambie nibadilishe.
pelekeni, sitaki. Akaulizwa kwa nini, akasema lakad ya kwamba vimenishawishi mimi katika swala yangu. Angalia, Mtume anasema imenishawishi, ni mtume huyu, sema ondosha. Sisi watu wa kawaida, watu waje mpaka na nguo ambazo zina maandishi nyuma, yaani aliye nyuma aweze kushawishika. Inakatazwa vikali, sio na nguo plain kama ni nyeusi ambayo haina. Wanawake wengine nao wanavaa maleso ambaye yana maua maua, yana visemo pale chini, anaswali nayo msikitini, na wengine wanatuletea bora mstari hizi ni leso zimeleta hapa za kuswalia, mbona hatuletei magubigubi yale ya kuswali? Zaletwa hizo maleso yatumia sasa zile pia
Acha naleta hizi sasa kuukuu
nazo zinamaanisha anazileta msikitini, akiona kwamba ni kheri. Hata huwa tunaletewa misafu iliyochanika chanika gunia zima, haisomi kule nyumbani na ustadhi hii, yaani hii ndio sehemu ya kutoa misafu iliyochanika, vitu ambavyo havitumiki. Miswala ile ililetewa mpaka makate ambayo yameisha. Mtu tuliona kwamba huyu amenunua kate mpya, sasa hizi kuukuu hizi za kuleta msikitini kule kwa kina mama ndio zile, yaani vile vikuukuu ndio vinaletwa. Almuhimu iko hivi sasa. Haya maleso leso hizo kamba, kuna misemo pale imeandikwa, anakuja mwanamke kuswali ameifika, yule aliye nyuma yake hataweza kusoma msemo ule ulioandikwa pale kwenye leso, anashawishika. Ni kawaida, ni maumbile hivi. Sasa kuswali
katika miswala ambayo dhata alama
ni wanukushi zinapita pita hizo na nakshi nakshi hizo, swala lazima iwe kama ni plain, hata msafi iwe plain, isiwe laini laini pita pita zitamshawishi. Ya 12, aswalatu bila nafadhi, jambo lingine ambalo linapunguza thawabu za swala. Swala haiharibiki, lakini thawabu zinapunguka.
salatu bila nashati ni kuswali ikiwa hauna utanashati, unaswali na huko mvivu mvivu, umechoka choka hivi, kupiga piga miayo mingi tu. Sasa
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, liyusalli ahadukum nashata, kila mmoja aswali akiwa mchangamfu. Unaona, ndio maana kumewekwa taratibu hii kabla wewe umetoka tayari utakuwa umechoka.
Ya kuja katika hii swala haijui
Ndio maana ukiamka, piga mswaki, tawadha, hii yote ni kuchangamsha mwili, alafu unaswali sunna. Sasa mpaka ukimaliza sunna, sasa utakuwa ukiingia katika swala unaingia ukiwa mtanashati, lakini utapata mtu amechoka, ana lazima aswali hiyo sunna na huko amechoka. Hii hadithi aswali mmoja wenu akiwa mchangamfu imekuja pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini, anapata
kama imefungwa baina
ya suwari almasjid, nguzo mbili za msikiti, kama imefungwa hapo, kama ya kuanikia nguo. Akauliza, hii kamba ya nani? Akaambiwa hii kamba ilifungwa na Zainab mkeo aitwaye Zainab binti Jahsh, aliifunga hii kamba. Ehe, ya nini hii kamba? Huyu Zainab anaswali sana, hasa swala za usiku. Ameifunga kwa ajili, huwa akiswali mpaka anachoka. Sasa ameifunga ni kamba ya kuegemea, anapokuwa amesimama swali na huku ameegemea ile kamba ili asianguke, amechoka, ana lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kulu, ifungueni, liyusalli ahadukum nashata, kila mmoja aswali akiwa mtanashati, akichoka apumzike alale, akipata nafuu aswali, wa ila itakuwa ni swala ya kinafiki, sababu wanafiki Allah ameeleza katika Qur'an, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanafiki wanaposimama katika swala kusimama wakiwa mvivu, sijui swala itaisha saa ngapi, nataka kuwahi huko kazini, sijui nataka kwenda, yaani hana utanashati yule. Kwa hiyo kule kuswali bila utanashati kunapunguza thawabu ya swala. Ya 13, anuasu fi swala, kusinzia katika swala. Kuna kule umesoma kidogo, sikwambii kulala, kusinzia. Unaona katika swala ya tarawih mtu aswali mara au usingizi unafika, haiharibu swala, haiharibu swala, lakini thawabu za pungua. Wewe utaswali vipi wasinzia? Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha naisa ahadukum fi salah falyarqud, anaposinzia mmoja wenu katika swala basi
alale.
acha hiyo swala kalale, hata yadhhaba anhu naum, mpaka usingizi ukishaisha, haya ndio swala. Sasa utapata mtu anasinzia hivi lazima, kama unasingizi lala, ili usije unaswali na huku wasinzia. Na hasa katika swala ya tarawih utapata mtu yuko katika sijida, imamu ameinuka, yeye bado asinzia, yeye atoke atafute sehemu apumzike, usingizi ukisha, haya aendelee. Ya 18, anadhuru ila samaa, kuswali na huku unaangalia mbinguni, angalia juu. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, la yantahiyanna nnas, mtakuja acha kutazama tazama juu wakati wa swala, au kwenye siku atakuja kutakuwa macho yenu. Mwenye kuswali asitazame juu, atazame mahala anaposujudu chini. Kwa hiyo wewe unaposwali kutazama juu, swala haiharibiki, lakini thawabu zinapungua. As-salatu wa baina yadayka najasa au babu maftuh au ila nari au shum'a au ila al-qabr. Kuswali
Mbele
ya najisi, mbele yako kuna najisi, labda choo kiko hapo mbele, ndio hapo kwenye choo Ndio kibla chako. Au wajua, mfano huu ni mswala, najisi ikiwa katika huu mswala, hiyo swala yako itakuwa, lakini najisi kwa hapo mbele ni makosa kuswali huku unaelekea najisi. Swala ni sahihi, haiharibiki, lakini thawabu za kubwa. Au bado maftuhu, au kuswali sehemu ambayo mlango uko wazi, watu wanapita pita hapo, pia
Inakatazwa. Au ila nari, au
kuswali mbele yako pana moto, kuna jiko, kuna moto pale unawaka, wewe unaswali mbele ya moto. Au ina shuma, au hata kama ni mshumaa, eti sima zimepotea
tunaletewa vijitaataa huku mbele
ya mihrab, imekatazwa. Huo mshumaa utafutieni sehemu, wengine wanaleta tochi au taa, visimu vinawekwa hapo mbele vinatukuliwa. Yote hii inaingia katika hali ya taa. Inakatazwa hivi kwa sababu palikuwepo na watu zamani wanaabudu mioto na kila aina ya vyanzo vya nuru, mwangaza. Kwa hivyo waliweka moto mbele wakaabudu, waliweka mshumaa mbele au mwangaza wote mbele, wanauabudu ule mwangaza. Sasa hii jifananishe na vitu kama hivyo, kuweka taa mbele na kuswali, mshumaa mbele na kuswali, vyanzo vyote vya moto kuweka mbele na huku na swali, haviharibu swala, lakini thawabu zinapungua. Kuweka huko nyuma, tafuta sehemu. Tayib, la 16, madu albasar ila jihati al-amami au an yamini au an shimali, kuswali na kutazama mbele. Waswali waangalia huko mbele au unaangalia huko kushoto, piga jicho au unapiga jicho kulia. Kwa hiyo inaitwa madul basar, kukodoa macho. Na huko tumesema mwenye kuswali atazame chini. Sasa wewe unaswali na huku unaangalia huko mbele. Yote hii haiharibu swala, lakini thawabu zinapungua. Atalafu fi salati illa liudhuri, kuswali na huku umefunga uso, umeacha macho, inaitwa talafu. Kama vile mwanamke anavaa niqabu hivi, haifai yeye kuvaa niqabu na huku anaswali. Kuvaa niqabu au kufunika uso ukaacha macho na huku unaswali. Kwa kama kuna mwanamke ambaye huvaa niqabu wakati wa kuswali, leteni niqabu yangu itaka kuswali, inakatazwa. Inahitajika aswali akiwa uso wazi. Kwa hiyo akiswali na huku amevaa niqabu, thawabu zake zinapungua. Unaona, hata ukienda hija kule kufanya hija, mwanamke haruhusiwi kufunika uso kule hija. Hairuhusiwi mwanamke kuvaa kofia na hairuhusiwi mwanamke kufunika uso. Wanachuoni wanaeleza kwamba kama kuna dharura, anahisi kwamba hapa
swali, kuna wanaume wanatazama tazama
wataniangalia, basi hapo anaweza akavaa niqab. Lakini kwa nyumbani na watoto wake, mume wake, nyumbani kwake hakuna watu, eti anafunga niqabu anaswali nayo, ni kutosoma dini. Kwa hiyo mwanamume pia kufunga
uso, kufunika uso na kuswali, uso
unahitajika uwe wazi. Kwa hiyo inapunguza thawabu ya swala, lakini swala haiharibiki. Itikhadhu limakani muayyan fi lmasjid la yusalla illa fihi, kujiandalia sehemu rasmi msikitini ni pako kuswali isipokuwa hapo, na ukipata mtu wa ndoa kutoka malango, swala haiharibiki, lakini thawabu za kupungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, maana ya hadithi asema, asipazoee mmoja wenu Maana msikitini kama anapozoea mnyama, yani ngamia zizini pake, wale ngamia akiingia zizini huwa anaenda pale pake kila siku hapo hapo. Sasa wewe ukafanya hivi, mimi kwangu naswali upande wa kulia tu, upande wa kulia ndio sehemu yangu. Kama utaona baadhi ya misikiti ya wazee wetu wamejiandalia sehemu yao, akikupata kijana Allah hapo ndio sehemu yake basi, yaani inakuwa kama ni zizi la ng'ombe, zizi amepazoea mahala mpaka pana harufu yake hapo. Mtume amekataza hivyo. Wewe unahitajika usujudu sehemu nyingi, kila sehemu ambayo umesujudu itakuja kutolea ushahidi siku ya Kiyama. Ya Rabbi, huyu alisujudu hapo, huyu alisujudu. Sasa wewe umesujudu hapo hapo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hivyo. Wewe ukifanya swala yako ni sahihi, zoea mahala, zoea, lakini thawabu zitapungua
kwa sababu ya ukengeukaji wa
desturi ya Mtume alieleza. Ya 19, irsalu yadaini fi salati inda alqiyam, kuswali na huku umeachilia mikono, huku funga
hapa, Allahu akbar, umeachilia.
Swala hii haiharibiki, ni swala tu sahihi, achia mikono, lakini thawabu zinapungua kwa sababu aliyeweka mikono hapa na aliyeachilia wanatofautiana kimalipo. Katika madhehebu ya Abdullahi ibn Ibadhi rahimahullah, katika madhehebu yale ya Abdullahi ibn Ibadhi, yeye katika msimamo wake kwamba, na katika madhehebu ya Imamu Malik aliwahi kueleza kwamba ikiwa mtu kuweka mikono kwake hapa ni kama njia ya kuegemea, ni anaegemea, basi afadhali aachilie. Kwa hiyo utapata katika madhehebu ya Ibadhi, maibadhi ambao wako Tanga sana, wao wakiswali yursiluna alayadi, wanaachilia mikono. Kwa hivyo swala yao haijaharibika, na zile hadithi zinazosema Mtume alikuwa akiweka mikono hapa, wao hawazipingi, wanasema ni sahihi, lakini wanasema hiyo ilikuwa ni zamani, lakini baadaye Mtume aliachilia. Allahu a'lam. Ya 20, atadhawu maa alqiraa, kupiga miayo na huku unasoma. Hii hebu hiyo miayo itafutie nafasi, sio unasoma na huku unapiga miayo kana kwamba unakula kiasi kilichomoto mdomoni kile kinakuchoma. Sasa kupiga miayo inakatazwa. Imekuja kwamba ukipiga miayo, miayo kuzuia, kama hakuna budi basi weka mkono, lakini bali na hivyo sio utapata mtu yuwasoma Qur'ani. Sasa badili miayo ipige, yeye atakachanganya miayo pamoja na kisomo. Na wengine ukisikia yatajwa miayo kisha unapiga miayo unatatiza. Yaani ukisikia miayo inapigwa au kakariri neno duayo duayo, kama ukasikia kupiga miayo au ukamwona mtu anapiga miayo na wewe ukapiga miayo, basi hapo kuna tatizo la aini. Almuhimu, hii ilikuwa ni nje ya mada. Kupiga miayo atatawu mina sheitani, kupiga miayo ni katika kazi ya shetani. Hii miayo ikipigwa izuie, kama hakuna budi basi weka mkono. Na imekatazwa unapopiga miayo usianze na kutoa na sauti, unamfurahisha shetani. Shetani huwa anashangilia sana, sijui kwa nini. Sasa utapata mtu anapiga miayo na sauti, atoa sauti. Haya, lakini sasa kupiga huku miayo na huku unasoma, umesujudu, umerukuu, unaleta ile tasbihi, unapiga miayo na huku unaendelea kuya, ni makosa hiyo.
Thawabu unajipunguzia. Lengine, al-isra'u fi salat, al-isra'u fi salat, kuikimbilia swala haraka haraka, na unakuja mbio na huku unaenda Allahu Akbar. Hii nayo pia haiharibu swala, lakini thawabu zinapungua. Arraku salatu rajuli wa atikihi makshufa, kuswali na huku mabega ya wazi. Imekuja makatazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusalliyanna ahadukum wa atikihi laysa fi atikihi shay, asiswali mmoja wenu na huku katika mabega yake hakuna chochote, yaani yeye amefunga msuli tu, huyo akuja katika swala funga kikoi, si ameambiwa tupu ya mwanamume ni kuanzia hapa juu ya kidogo mpaka kikoi, yaani funga hapa, ana mabega yako wazi. Katika hadithi sahihi Mtume amekataza asiswali mmoja wenu na juu ya mabega hakuna chochote, yaani atafute cha kushika ajipapie. Lakini ndivyo ilivyo, watu wanakuja na vesti, wamevaa vesti ni sawa, vesti na kidogo kwa kijikamba hivi, lakini haileti picha nzuri. Wewe unasimama mbele ya Allah umevaa vesti, na huwezi ukasimama mbele ya rais amekuita Joho, umeenda na vesti hiyo. Nguo ya kwenda kukutana na rais utauliza hii hapana, utauliza mara mbili tatu. Kwa hiyo kuswali na mabega wazi swala ile ni naqisa, yaani imepungua thawabu. Swala ni sahihi, lakini thawabu zimepungua. Al-isharatu min ghairi udhri, kutoa ishara bila ya dharura. Imeruhusiwa kutoa ishara kwa dharura. Mfano, wewe unaswali, akuja mtu na alikuwa anauliza ufunguo uko wapi, na haraka bana, nachelewa, ufunguo uko wapi? Labda sasa kuna meza pale yaani juu ya meza, inaruhusiwa kutoa ishara. Au labda mtu anataka kwenda kupita sehemu ambayo sio, unamfanyia hivi, yaani asipite, lakini sio ishara ambazo hazifai. Mfano mwingine anasema mfanyakazi mwingine alikuja kuuliza, sasa yeye hapana, nilikuwa nafanya kazi kwa mama mmoja, alikuwa swali sana, mtoto analia. Sasa yeye anaswali pia, yaani chukua uji umnyweshe mtoto, chukua uji umnyweshe mtoto alia, ishara kama hiyo. Sasa ishara fi swala liudhuri, kwa dharura inaruhusiwa, lakini kama hakuna dharura hakuna haja ya kutoa ishara. Mfano zamani ilikuwa Mtume, masahaba wakija Mtume anaswali wanamsalimia salamu alaykum, na Mtume anaswali, kwa hiyo alikuwa anaashiria kwa mkono. Itmamu qiraati sura athnai rukui, kumalizia kusoma sura na huku una rukuu pia ni makosa. Yaani wewe unasoma sura unakuja imaliza, ndio elekea kumaliza, unamalizia na huku unaenda katika rukuu. Kuna watu wako hivi, aimalizia sura wakati anapoenda katika rukuu, yaani hamalizi ile sura, kaimaliza ndio akarukuu, anaimalizia malizia na huku yuenda katika rukuu. Kwa hiyo hili nalo pia linapunguza thawabu ya swala, ingawa haiharibu swala. Itiyanu bidhikri fi ghairi mahalihi, kuleta uradi mahala ambapo sipo kwake. Mfano labda katika rukuu wewe unasoma sura, au katika sijida unasoma unasema sami Allahu, yaani unaleta adhkari ambapo maana si pake. Pia hili haliharibu swala. Mfano mimi nikasujudu, baada ya kusema subhana rabbiyal a'la na subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, swala hii haiharibiki. Umeleta dhikri mahala sipo, lakini thawabu zinapungua.
As-salatu khalfa saf, kuswali nje ya safu, ima peke yako,
Watu wamepanga safu, wewe unaswali.
Safu yako, au khalfa saf, au nje ya safu. Imekuja hadithi la salata khalfa saf au la salata liman khalfa saf, hana swala anayeswali nje ya mstari, nje ya safu. Sasa hii nayo kwa wastani, usimharibie swala yake kwamba hana swala, inakusudiwa yaani Mtume anatoa makemeo makali kwamba usifanye hivi, sio kwamba swala yake imeharibika, ya kwamba anaonekana yuko peke yake katika safu. Kwa hivyo mtu akaamua safu haijajaa, yeye akaanza safu yake pale, ni makosa hayo, ingawa hayaharibu swala, thawabu zinapungua. Lingine, tarku furujati fi safu, kuacha mianya katika safu. Huyu kasimama huku kadhalika kuna korona. Sasa ile mianya inayoachwa kwa makusudi pia hii inapunguza thawabu. Swala haiharibiki. Wewe umesogeza mguu, yeye hataki, sogeza hataki, ikawepo bana ile swala haiharibiki, lakini sasa thawabu za kupungua kwa sababu kuna mianya pale. As-salatu fi qari'ati tariq au amakin dhajja, kuswali barabarani. Eti wewe unatandika mswala wako pale, wacha niswali niwaonyeshe watu jinsi ya kuswali, unaswali barabarani. Imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali barabarani, yaani sehemu ambayo watu wanapita. Wa amakin dhajja, na sehemu ya kelele kelele, sio fujo kama vile kuswali sokoni, kelele nyingi, wewe unaswali. Sasa ukiswali swala yako ni sahihi, lakini thawabu za kupungua. Mbona hukutafuta sehemu ambayo ina utulivu? Na pia kama mtu kuswali pale mlangoni pale pamewekwa viatu, mtu asimama aswali, anazuia watu wasiweze kupita pale. Ni sehemu watu wanapita, hata kama ni msikitini, lakini panajulikana ndio sehemu watu wanapita. Pia ni makosa. Tafuta sehemu ambayo hakuna mapito ya watu wala kelele. Lengine, albusaqu musalli amamahu au an yaminihi fi salat, mtu kutema mate wakati anaswali, anatema mate mbele au kuliani. Mtume asema temeni mate kushotoni, lakini Mtume alisema hivyo kwa mazingira ya msikiti wake. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni mchanga, hakukuwepo na mazulia hivi. Kwa hiyo mtu alitema mate alifikia kwa mguu. Mtume akakataza mmoja wetu akiswali asiteme mate mbele wala kuliani, ateme kushoto. Sasa usije hapo ukatema hapo, huwezi ukafikia. Kwa mwanamke ambaye labda ni mjamzito, yeye ni mtemaji mate sana, anaweza akawa na mkebe wake pale upande wa kushoto, aweke mkebe wake upande wa kushoto, anaswali akitaka kutema mate, swala yake ni sahihi. Kwa hiyo hujalazimishwa lazima ujaze mate mdomoni wajaza, kwa hiyo inabidi hata kusoma unashindwa. Sasa anaruhusiwa awe na kebe lake la kutema mate upande wa kushoto. Kwa hiyo kule kutema mate mbele, kutema mate wakati unaswali haiharibu swali. Mfano labda unaswali pale
Au umeenda baharini wakati wa
swali ukapita. Sasa uliposwali ukajihisi una mate mengi mdomoni, unaweza ukatema huko na huku unaendelea kuswali na swala yako ni sahihi, na hivi ndivyo inavyohitajika kuliko kujaza mdomoni. Mengine, as-salatu khalfa naim au mutahadith, kuswali nyuma ya aliyelala au anayezungumza. Yaani kuna mtu pale, kuna watu wamekaa pale wanazungumza wenyewe na mazungumzo, wewe unakuja kuwafanya watu sutra, unaswali hapa
mbele ya watu wanaozungumza.
Lakini kama mtu mwenyewe amekaa analeta uradi wake, haina shida. Au mtu aliyelala, mtu amelala, unamfanya yeye ndio sutra, Ima amekunyoshea miguu au amelala flat, wewe una haileti picha nzuri. Kwa hivyo wanachuoni wanaeleza ni katika mambo ya makruhati yanatuirisha kufanya hivyo, na mtu anapofanya hivyo thawabu zake zitapungua. Atafute nguzo, atafute sehemu aswali kwa kuelekea ukuta au nguzo. Tarku sunna min sunani salati amdan, kuacha sunna miongoni mwa sunna za swala kimakusudi. Kuna zile sunna ni swala, sunna za swala, wewe ukasema mimi sizileti kabisa, swala yako ni swala, lakini sasa thawabu zitakuwa chache, yule anayeleta thawabu zake zitakuwa nyingi, hautakuwa sawa naye. Atafikiru fi amri dunyawi, kuswali na huku unafikiria mambo ya kidunia, fikiria duka yako, fikiria biashara, unafikiria una msongo wa mawazo, unafikiria kazi, unafikiria mambo ya shamba, unafikiria. Sasa hii kufikiria fikiria haiharibu swala, sababu iko nje ya uwezo wako, ni ngumu. Shetani lazima anakushawishi, wakumbuka, wakumbuka, fikiria hivi, fikiria. Sasa ni fikra ambazo ziko kwa bahati nzuri, kumbe haziharibu swala, lakini sasa inapunguza thawabu za swala yako. Jitahidi kufikiria mambo ya kufa, kufikiria mambo ya akhera, kuzingatia kile kisomo unacho kisoma. Imamu kama anasoma, fuatilia, utakapojua tafsiri, fuatilia kile kisomo, ingawa shetani pia atakuletea mawazo hivi kidogo, inatoka nje, mara unarudi katika swala. Pambana hivyo, sababu ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wako, unajitahidi. Kwa hiyo wewe ikawa wewe hutaki kupambana hivyo, wewe ukija fikra zako ziko katika mahesabu, ukitoka hapa unafanya hivi, ukitoka hapa unaleta mahesabu na jedwali yako ya kazi unaipanga ndani ya swala. Hiyo swala hii itakuwa ina upungufu ya thawabu, sio kuharibika, thawabu zitakuwa zimepungua. Haya, mengine qiraatu surati ba'da al-Fatiha bi rak'atayn akhiratayn min al-fariida, kuswali kuongeza sura baada ya sura al-Fatiha katika rakaa mbili za mwisho katika swala ya faradhi. Tuchukulie swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri rakaa mbili za mwanzo unaambiwa usome Fatiha pamoja na sura, Fatiha pamoja na sura. Zile rakaa mbili za mwisho unasoma Fatiha peke yake. Wewe kwa kuwa unataka thawabu zaidi, unaongeza, unasoma sura baada ya Fatiha. Imekatazwa, lakini ukifanya badala ya kupata thawabu zitapungua, sababu umeenda kinyume na utaratibu. Kwa sura al-Fatiha usoma peke yake rakaa mbili za mwisho, rakaa mbili za mwanzo usoma Fatiha pamoja na sura. Lingine aljahru fi mawdi'i sirri wal-israr fi mawdi'i al-jahr, kusoma kwa sauti mahala ambapo unatakiwa usome kwa siri. Kuna mfano salatu la maghrib, salatu ya subuhi inahitajika utoe sauti. Sasa wewe mahala pa kutoa sauti unasoma kimya, na mahala pa kimya unatoa sauti. Inakataza toa sauti, hata kama unaswali peke yako ni nyumbani, ni alfajiri. Kwa hiyo inahitajika utoe sauti ya kujisikiza wewe. Kwa hiyo sauti sio msikitini tu, imamu ndio atoa sauti, lakini ukiswali, kwa hiyo tunajua swalatu subuhi ni swalatu
Jaharia. Swala ya asubuhi ni swala ya jahara.
Haya, wewe unaswali swala ya asubuhi si kimya, unaona, lakini haiharibu swala. Mfano mimi niamue leo magharibi sitatoa sauti,
Nitasoma siri.
soma tu kimya, watu watashangaa, swala gani hiyo leo umesoma kimya kama swala? Lakini swala ile sahihi. Haya, nimesoma hiyo sura, sema sikutoa sauti, lakini thawabu itakuwa imepungua,
Kwa sababu al-israr wal jahr
sio katika mambo ya arkani. Swala si hayana ulazima.
Kule kusoma kwa sauti watu
Hakuna ulazima katika swala, ni mambo ya sunna.
ni ya sunna. Kwa hiyo nikiacha thawabu zitakuwa zimepungua, nikisoma nitapata thawabu. Ya kuelekea mwisho, as-salatu bilibasi tayyib au muhaddith liljismi, kuswali na nguo inayobana, nguo inayobana au muhaddith liljismi, au inaonyesha shepu ya mwili. Leo wanawake pia wanavaa nguo hizo zinabana mwili, inaonyesha. Sasa inategemea iwe ni nguo ambayo inaonyesha, yaani kama kioo inaonyesha vilivyomo ndani, au ni nguo haionyeshi lakini inabana, yale maumbo ya mwili yanaonekana. Kama vile wanawake leo wavaa nguo mpaka suruali ya ndani unaona shepu ile, inaitwa libasu tayyib. Sasa nguo kama hizi kuswalia, nguo kama hizi kuswalia, thawabu zinapungua. Utapata mwanamume anakuja na jinsi imebana kama penseli imebana kabisa, nguo zimebana. Sasa hata akirukuu zinaanza kutoka huku kwenye kiuno, kama vile mzee kiuno kinaonekana. Akiinuka yeye sasa, yeye hiyo swala yake kutokana na nguo, anarudisha nguo, sami Allahu liman hamida, anaiweka vizuri kwa sababu ya bana. Maana nguo nzuri ya kuswalia ni nguo inayowayawaya gubigubi hivi. Maana unaona hata wanawake siku hizi wana makaubi yale, wengine wameweka special ya kuswalia, sio kubana. Lakini wanaume pia nao kuna wale wanakuja na nguo zimebana kabisa, kana kwamba zinatia dhiki. Nguo ni za starehe, yaani unavaa, lakini siku hizi leo mtu anavaa nguo ambayo kwake sijui anajitafutia kwake ni dhiki, hasa wanawake. Hata kwa kitu kikianguka anapata shida, kupanda juu ya stairs anapata shida, nguo inambana. Allahu musta'an. Kwa hivyo nguo kama zile kuja nazo katika swala, swala inakupa thawabu. Akhiran ya mwisho ya 39, tarku sutra, ni kuswali bila ya uzio wowote mbele, wacha au kuweka huku, yaani unaswali mahala palipo wazi bila kuweka sutra, kizuizi kama vile labda ukuta au nguzo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sema idha salla ahadukum falyusalli ila sutra, anaposwali mmoja wenu anaswali akiwa mbele yake kuna sutra, ili kuwezesha mtu kama anataka kupita aweze kupita. Kwa hiyo hata kama ni nyumbani, jaribu kukaribia na ukuta yapata kama dhiraa thalatha adhuri, yani dhiraa tatu,
Mikono mitatu
uwe karibia na ile sutra yapata,
kama dhiraa mbili au dhiraa tatu.
isiyo unaswali mahali ambapo kwa watu. Kama mtu utaona leo anaingia msikitini anataka kuswali sunna na swali hapo. Sasa mtu akitaka kupita kuna mtu aswali pale, lakini kama umeweka sutra umeingia katika, tafuta ukuta, tafuta ukuta uweze kuswali. Lakini sasa kuna wengine wamefahamu, sijui wamefahamu vipi, Allahu aalam, wakati sio wafundisha. Kama wewe umekuja kuswali nyuma ya imamu, umekuja ukaswali nyuma ya imamu, swala imeisha, utapata wengine wale waliochelewa, eti anapiga hatua, anatafuta ukuta, anakuja na kuingia huku mbele na anatafuta sutra, anaona hapa ukuta uko mbali. Sasa kama uko kule utafanya, utatembea sasa. Hii inakuwa hakuna haja, kwa sababu wewe ulikuwa nyuma ya imamu na ulikuwa unaswalishwa na palikuwepo na watu pale na imetokezea dharura. Kwa hivyo kama ukuta uko karibu sawa, lakini kama uko mbali, ruka watu. Ni swali msikiti mmoja Maulana, nilikuwa nimechelewa laini kama ya sita hivi, nakisia kama laini ya sita, tuswali ya kwanza moja, laini ya sita, Swala ikaisha. Sasa ukuta huko na watu wako maliza wamefika ule upande wao. Ile laini ya tano ile pakawepo na mwanya, yule bwana akapiga hatua tu akaenda laini ya tano. Laini ya nne pakawepo na akapiga hatua laini ya nne, anasubiri watu waondoke ondoke. Ndio kila akiondoka watu anapiga hatua. Mimi mpaka nilipomaliza swala namuona mwenzangu bana aliwahi kila huko amekuja huku, yaani masaa
Yaani masafa marefu ametembea.
tembea polepole kupiga hatua mpaka sijui sasa kule kutembea huko alikuwa akisoma nini, sababu alikuwa akitembea akifika na swali yule mwingine akiondoka mtu anapiga hatua kwa mpaka kumalizika kwa swala yake, Allahu a'lam. Kwa hiyo almuhimu sutra ni kwamba utafute swali kwenye ukuta. Kuna wengine nao sasa misikiti mingine wameweka vijibao, utaingia msikitini utapata vibao kama kuna makaburi. Unajua ukienda makaburini, yale makaburi ya Kiislamu unaona pana vidudedude, na kuna misikiti mingine pia wametengeza, ukiingia utaona wameweka vibao vingi. Vitu kama hivi haviko, sutra ipo, lakini mbona hatujapatapo kuona kwamba msikiti wa Mtume, kwani bao zilikuwa hazipo, ya kwamba walitengeneza kijibao kikawa msikiti, mtu akiingia anachukua kibao anaweka pale mbele, inaenda hivyo na kwa kama mashia. Sasa mashia nao hawaswali mpaka wawe na kibao cha udongo uliotoka Karbala. Ndio asujudu, isipokuwa anasujudu juu ya kile kibao, kutembea nacho fika anasujudia hivi. Na sisi tunatembea na vibao hivi kila tukasema na kirefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akitumia muakhira rahli. Muakhira rahli ni kile kiti cha farasi. Farasi hutengezewa kiti kile cha muhusika anakaa, wacha ile tandiko, kile kiti cha ngamia au cha farasi basi imeenda hivi. Hichi kinaitwa muakhiru rahli. Mtume alikuwa wakati mwingine anachukua na lakini hakutengeneza kitu special ya kwamba hichi ndio sutra hii, sababu hata wanachuoni walitofautiana hiyo sutra iwe imerefuka au inatosha hata kofia kuweka. Kuna wale wanasema sutra takana iwe ina urefu kama saizi ya kiti cha farasi kama vile ya Mtume, kwa wapima kama dhiraa moja hivi na ni masafa mangapi? Almuhimu ya kwamba sutra usipoweka thawabu zinapungua. Ndio swali ina sutra. Karibu kama umekuja kuswali sunna, karibia ukuta. Umechelewa swala, watu washaswali, tafuta nguzo hii. Hii haina hikma yote, bali ni kuzuia watu wasipite mbele yako basi, yaani kwamba watu nafasi piteni mbele ya hicho nilichokiweka, pita mbele. Wallahu a'lam. Haya ndiyo yaliyosemwa ya kwamba mwenye kuswali akiyafanya basi swala yake haiharibiki, lakini thawabu zinapungua. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.